Na Serengeti.
Yes, of course, kama unafahamu ni tamaduni ambazo tunakuwa nazo kwamba kama mtu huamini anachokisema wanamwambia apia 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 apia, of course.
Eh. Apia pia. Eh.
So Dogo Janja baada ya kuona kuna doubts nyingi sana juu ya ndoa yake na Irene Uwoya kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, mwana bana aliamua kuapa kabisa na kusema kama mnadhani kwamba hili jambo sio la ukweli, basi nawapa uhuru huu kwa nyie ambao hamuamini kwamba mimi kwa sasa nimefunga ndoa na Irene Uwoya.
Mhm. Okay. Aha.
Mimi Abdulaziz Abubakar Chende ni mume halali wa Bi Sheila. Endapo huu mchongo kama utakuwa sio kweli, nahisi wanichagulia adhabu. Kwa sababu
Mimi ambacho nakiona kwa Watanzania sijui au na watu wote ambao hawaamini kwenye hili mpaka leo, huu ni mwezi wa pili eh? Kama ni hadithi fulani hivi ya kijinga ambao unakaa unamsimulia mtu, lakini mwisho wa siku humwambii maana yake. Kwa sababu unapozungumzia ndoa, mtu kashakuonyesha mpaka cheti cha ndoa, maana ilibidi vitu vingine vya siri ujue, lakini ilibidi mpaka tuonyeshe cheti cha ndoa. Ilibidi mpaka tufanye mpaka interviews kwenye media zote kuhakikishia hivi hivi hivi. Lakini mpaka leo mtu akija akileta tena habari kwamba haamini hichi kitu, kwa hiyo anataka sijui tubeti, sijui tufanye nini, basi yani huyo bado atakuwa ana lingine labda huwa analitengeneza, analisikia kwa wengine. Na ambacho nimekiona ni kwamba wao wamezoea kwamba watu wakishaoana kwa sababu tu ni watu maarufu, basi waone kwenye mtandao wameshikana, waone kwenye mtandao wanapika pamoja, waone sijui wanafanya hivi. Mazingira ya ndoa ambayo tumejaribu kumuhusia Dogo Janja asije akashirikisha ndoa yake na mziki wake. Nadhani hicho ndio kinachowafanya watu wengi sana wanashindwa kuelewa mwisho wa hii ndoa nini, lakini ukweli ni kwamba ndoa yao na kazi zao ni vitu viwili tofauti kabisa. Sio kama wale ambao mmewazoea nyinyi wanaenda sijui chooni pamoja, sio wanafanya nini pamoja. Hawa mambo yao ukiyafanya personal issue ni ndani kwao wenyewe, maisha yao wanapoishi. Lakini ukirudi kwenye mziki wake anafanya mziki wake, mama akija kwenye move zake anafanya move zake. Kwa hiyo sasa wasitake kutengeneza picha nyingine ambayo wanataka wafanye ambavyo wao wanataka ni afanye. Watakuwa wanamuonea. Alafu ndoa ya halali au ndoa ya ukweli ukweli haina hizo mambo. Labda kama tungekuwa tunataka ndoa za kikikiki zile za maisha maisha, tungemwambia hapa afanye hivyo vitu.
nikupeleke Ngare Naro kwa mama yake Janjaro.
Yes, of course, kama ambavyo wewe ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, utagundua kwamba kuna post imesambaa inaonyesha ni akaunti ya Irene Uwoya amempost Dogo Janja na kuandika roho yangu.
Aha. Alafu kabisa. Oh.
But anyway, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV pia Dogo Janja naye ana reply post hiyo kwa maneno mazuri akithibitisha kwamba bana, kwa sasa hivi kwa Irene Uwoya haambiwi wala asikii kitu, kafika pale kwa baby mama
Aha. Lakini mbona baada ya Irene Uwoya kuposti hiyo picha baada ya muda mfupi akaifuta? Kwa nini?
kwa sababu anatengeneza tension.
Tension?
Yani wewe unabidi upay attention kwenye akaunti yake kwamba lolote linaweza likatokea muda wowote.
Kwani kiki bado anatupeleka peleka tuamini kwamba ni kiki.
Be focused kwenye akaunti ya Irene Uwoya. But anyway, roho yake ni Dogo Janja, mtoto kutoka Ngarenaro.
Unajua hamna kitu kizuri kama kufuata moyo wako, na mpaka ukiona mtu kafikia hatua ya kutangaza ndoa ujue kashachunguza, kashaona kwamba hapa kuna future. Kitu ambacho mimi nakitizama ni future yangu. Kwa hiyo pia nahisi niko katika mikono salama. Yaani mimi sikuwa kwa mwanamke kama Bi Sheila, niko kwenye mikono salama kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akiniongoza kwenye vitu vyangu vingi sana. Kwa hiyo huwa nafurahia. Kwa hiyo hata nikija huku hivi yani huku mimi nishazibaga macho. Alafu siwezi kumwaminisha kwamba kila mtu mke wangu anafaa au mke wangu hafai. Ni ngumu sana kumwaminisha binadamu akuamini. Endapo tu Mungu pekee ambaye amemuumba kuna saa muamini. Kwa hiyo ni ngumu sana.
Na Serengeti.